Dhana ya mabadiliko ya Policy Forum inaeleza kuwa Tanzania inakabiliwa na tatizo la matumizi ya rasilimali yasiyozingatia usawa na ushiriki hafifu wa makundi ya pembezoni, hasa vijana na wanawake katika kufanya maamuzi ya kisera. Ili kuwepo na maisha bora kwa Watanzania, kunatakiwa kuwepo na juhudi za pamoja kupitia ubia na wadau mbalimbali ambao watasaidia kufungua nafasi za kufanya uchechemuzi wenye shuhuda kwenye michakato ya kisera ili kushawishi serikali kuzingatia usawa katika mgawanyo na matumizi ya rasilimali na uongozi shirikishi. Ili kufikia azma ya kuboresha maisha ya Watanzania, Policy Forum ambayo ni mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali zaidi ya 60 inajumuisha mikakati minne madhubuti katika mpango mkakati wake wa mwaka 2021 mpaka 2024. Mkakati wa kwanza ni kuimarisha ushawishi wa wanachama katika ajenda zinazohusu usawa katika matumizi ya rasilimali na uongozi shirikishi. Kwa kutumia maarifa waliyopata, inatarajiwa kwamba wanachama wataweza kutumia nafasi zilizopo na mpya kushawishi michakato ya kisera huku wakijifunza ili waendane na mabadiliko ya mazingira ya kufanyia uchechemuzi. Mkakati wetu wa pili ni kuimarisha ubia na wadau mbalimbali kushawishi uongozi shirikishi ili kuimarisha usawa na uwajibikaji katika matumizi ya rasilimali za umma. Ubia huu utasaidia kufungua nafasi mpya na kuimarisha nafasi zilizopo ambazo zitapelekea watunga sera kushirikiana na Policy Forum kuboresha ukusanyaji wa mapato ya ndani na usawa na uwajibikaji katika matumizi ya rasilimali za umma. Maboresho haya yataenda sambamba na kuwa na mkakati jumuishi wa jamii na wa kijinsia. Mkakati wetu wa tatu ni kuendeleza ujifunzaji shirikishi utakaozingatia mabadiliko na kuchagiza ubia ambao utafanya uchechemuzi wenye shuhuda ili kuimarisha uongozi shirikishi. Mkakati huu utaimarisha utamaduni wa ujifunzaji wa ndani ya mtandao, ukusanyaji na utoaji wa taarifa shirikishi kwa malengo ya kuleta mabadiliko endelevu na yenye tija. Mkakati wetu wa nne na wa mwisho ni kufanya maboresho ya taasisi ili kuijengea uwezo wa kusimamia rasilimali zake. Ili taasisi yetu iweze kuwa endelevu, tunatarajia kuongeza upatikanaji wa fedha za kuendesha shughuli, kuongeza rasilimali watu na kuboresha usimamizi wa rasilimali. Ikiwa mikakati hiyo iliyoorodheshwa itafanikiwa, Policy Forum inaamini kwamba hatua muhimu zitafikiwa katika kuimarisha uongozi shirikishi, matumizi yenye kuzingatia usawa na uwajibikaji katika matumizi ya rasilimali. Hivyo basi, ili dhana hii ya mabadiliko iweze kutimia, inatakiwa kuongeza uwezo wa wanachama kutumia maarifa, kujifunza na kubadilika kutokana na mazingira kwenye masuala yanayohusu uwajibikaji na usawa wa matumizi ya rasilimali za umma, ili kuimarisha uelewa wa wanachama kuhusu mifumo na michakato ya serikali, ili waweze kupenya vizingiti vya mfumo wa utawala, kujenga uaminifu na kuanzisha ubia wa kimkakati na wadau mbalimbali, ili ubia huo ufungue nafasi za kutumia chechemuzi zenye ushahidi na kushawishi sera na michakato kwa madhumuni ya kuimarisha uongozi shirikishi, ili watunga sera wakubali ajenda za Policy Forum. Hivyo kuwe na mabadiliko ya kifikra kuhusu dhana ya uhamasishaji wa ukusanyaji wa mapato ya ndani unaolenga kuimarisha usawa na uwajibikaji katika matumizi ya rasilimali za umma. Na kwa kuzingatia jitihada kutoka kwa wadau wengine, kuwe na maisha bora kwa Watanzania. Policy Forum, kwa sera zinazonufaisha Watanzania.